Kuna mtu mwingine anafikiri mambo ya kawaida. Hakuna cha mambo ya kawaida hapa. Hakuna cha mambo ya kawaida hapa. Watu wengine wanadiriki kujimilikisha mambo ya ajabu. Sasa huu ni ugonjwa wangu, ugonjwa wako. Wewe ndio ulileta duniani na kusambaza sambaza hapa. Unajimilikisha ugonjwa. Hii shida nyumbani kwetu. Kwetu huwa waolewi, kwetu huwa wazai, kwetu huwa hatufanyi biashara. Kwetu huwa wewe ndio mwenyewe. Kuna watu ambao wamesoma zaidi ya wenzao, wana kazi nzuri, wanafanya vizuri, inawezekana ni sisi au ndugu zetu, lakini hawezi kupanda cheo. Nini? Kwa nini? Uso wake ulifungwa, yeye hawamuoni, wanamuona mwingine. Na kuna watu ambao hata akifagia vizuri uwanja akapika vizuri, aambiwi asante. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana alichopika hakifai. Mpo umetoka?
Tupo.
Yaani anafanya kazi huyu wanamsifu mwingine, na wewe upo na wala hujui kwamba huo waraka wa kwako umekunjwa, upo tu umeangalia. Amuelewi nini? Yaani kuna mtu ambaye anafanya kazi lakini yeye hapewi heshima kwamba ndiye amefanya. Wengine ndio wanasifiwa, yeye mwenyewe yupo na anajua kabisa na ameona wanamsifu fulani, yeye yupo, waraka wa kwake ulishakunjwa, umekunjuliwa wa wengine. Maana yake wewe upo, lakini kuna watu wanaotembea kwenye maisha ya kwako. Lazima ukunjue waraka huo katika jina la Yesu. Kuna watu ambao hata akiandika barua za maombi wanamwambia unaweza ukafuatilia kazi pale. Ninajua mtafeli kama wakati ule. Waraka wake ulikunjwa, walikunja miguu huyo miguu alishaikunja. Yaani si mwepesi. Yaani miguu ipo tu lakini hayuko tayari kwenda kutafuta kazi. Yaani unamwambia iko pale anakata tamaa. Walishakunja miguu. Wengine wanakunjwa akili. Wengine wanakunjwa macho.